Mungu ni mwema. Tunamtukuza, tunamrudishia sifa na utukufu, maana si kwa nguvu zetu, bali ni kwa neema yake. Basi leo tutaenda kuomba maombi ya kwenda kuondoa roho ya kupoteza, ya kupoteza vitu, ya kupoteza mali, ya kupoteza kibali, ya kupoteza baraka zako, ya kupoteza vitu mbalimbali ambavyo Mungu anakupa alafu vinapotea. Unapata kitu, unazalisha kitu, alafu kinapotea. Inawezekana bado kitu hakijapotea kwako, lakini mpango wa adui ni aje kukipoteza. Kwa hiyo tunapoenda kuomba, unapoomba ni kama unaomba hata kama kuna uharibifu adui ameupanga, kabla hujatokea wewe tayari umeshaomba, umeshaharibu ile roho. Maana roho mara nyingi ambazo adui anazipanda kwenye maisha ya mtu zinaanza polepole sana, hazionekani hivi hivi hivi, zinaanza polepole na baadaye zinakuja kuonekana, lakini tayari ukiwa na madhara. Haleluya! Kwa hiyo roho ya kupoteza ni roho ambayo unaweza ukaifananisha na roho ya mauti au kifo, kwa sababu hata kwenye kifo watu wanasema tumempoteza mpendwa wetu, tumempoteza ndugu yetu katika familia, labda ni wazazi, ndugu, kaka, dada, mtoto, mume, mke. Mungu alikupa, lakini anakuja aidha ni adui au kama ni mapenzi ya Mungu tunamshukuru Mungu, lakini wakati mwingine ni adui anakuja kukuondolea kile kitu ambacho Mungu amekupa. Na adui anapokiondoa, anakiondoa katika mazingira ambayo mabaya sana, kiasi kwamba mtu anajikuta kwamba hataki kuamini. Na ndio maana utakuta wanakwambia vifo vya ghafla vinaumiza kuliko kifo cha kuuguza. Unauguza, unakuwa unajua kabisa kwamba mtu huyu alikuwa anaumwa, nimemuuguza. Tofauti na kifo cha ghafla, kitu kilikuwa kizima, mtu alikuwa mzima, lakini ghafla kinapotea. Haleluya! Kwa hiyo kwenye haya maisha, hiyo roho ipo sana, inatembea, inatawala, inatesa maisha ya watu, kwa sababu ukija kwenye vitu, mfano vitu sasa, sio mtu, vitu. Mtu anapata kazi, baada ya muda inapotea. Akijiangalia sababu ya msingi hakuna. Hata kama kuna sababu, unasema kwa nini sababu hii iwe mimi tu, au baada ya mimi tu kupata kazi? Unaweza usielewe ukaona ni kawaida, lakini roho ya kupoteza. Ndoa, shule, miradi mbalimbali, biashara vinapotea katika hali fulani au mazingira fulani. Kupata unapata, kwa hiyo kupata hakuna shida. Shida ni kupoteza. Kwa nini tunapoteza? Kwa nini kinapotea? Kinakuacha unabaki empty, kinakuacha unabaki unaanza kusafa tena. Ni bora hata utoke hapo. Unajua kuna ile mtu anatoka kazi, anatoka kazi hii, ana shift kazi hii.
Lakini unatoka inapotea, unapigika vibaya sana. Yaani kwamba kikipita kimepita. Nakumbuka dada mmoja alikuwa mkubwa tu ya alikuwaga kwetu amepanga frame, kwa kuna frame za maduka akawa amepanga. Kwa hiyo alikuwa ana stationery, alikuwa yuko vizuri, anakuja na gari yake nzuri. Hakuwahi kuzaa. Yaani nilikuja kugundua kwamba si alinihadisia mwenyewe, hakuwahi kuzaa mtoto kabisa, lakini ana maisha mazuri na mume wake, wana nyumba nzuri, yani mume wake ana hela na yeye ukimwangalia tu unajua huyu dada yuko vizuri. Basi hivi ni nani alinipaga ile story? Ni yeye mwenyewe, sijui, sikumbuki, lakini kwa sababu ni story ambayo ya ndani sana, nitakuwa nakumbuka kama ni yeye mwenyewe kwamba alipokuwa anaolewa, aliolewa akiwa na mimba kubwa tu. Siku ya harusi, baada ya hapo alipoenda honeymoon, kilitokea kitu gani? Kitu cha miujiza miujiza tu, sijui kilitokea kule ukumbini, sijui kilitokea kwenye ndoto, I'm not sure, sikumbuki, zamani sana ile story, miaka 10 imeshapita sasa hivi na zaidi. Anasema yule dada mimba ile nikatoka, akaenda hospitali, lakini ilikuwa tayari kubwa, yaani ilikuwa kama ametoka mtoto ambaye amekufa. Tangu hapo hapo anaponihadisia ni zaidi ya miaka 20 ya ndoa. Tangu hapo hakuwahi kubeba mimba. Ndio maana nakwambia adui mara nyingi anavyoharibu, anapoleta uharibifu, anahakikisha anafunga kile kitu kisitokee tena. Sio huyo mmoja, kuna watu wengi sana wana huo ushuhuda. Anabakia kuamini tu kwamba ana uwezo wa kubeba mimba, kwamba aliwahi kubeba mimba zikaharibika, lakini mimba ya mwisho tena, hizo mimba alikuwa anabeba labda kwa mwaka hata mara mbili, anapata inaharibika, anapata inaharibika, nyingine hata baada ya mwaka anapata inaharibika, lakini baada ya mwisho tu hakupata tena, hakupata tena mpaka leo. Haleluya! Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba uharibifu, amini, kupotea huko kunapoteza mpaka kibali cha kupata kile kitu tena. Mtu anakuambia tangu ile kazi nilipataga ile kazi, tangu ile kazi ilivyoishaga sikubahatika tena kufanya nini, kupata tena kazi, nikaamua tu nianze kufanya biashara. Na sio kazi hizo hazipo za ujuzi ambao yuko nao, zipo. Ananyang'anywa, anapoteza mpaka kile kibali, kwa sababu adui katuma roho ya kupoteza. Ndio maana nikakwambia roho ya kupoteza inafananishwa na roho ya kufa na mauti, kwa sababu mtu anapokufa harudi tena. Haleluya! Kwa hiyo jambo kubwa ambalo tutalishughulikia leo, tutashughulikia hiyo roho ya kupoteza. Mtu anaweza akajenga nyumba yake kwa kujinyima, kwa kupambana sana mpaka akajenga, hata kama ni nzuri kiasi gani, lakini amepambana. Hata kama ni ya kawaida kiasi gani, lakini amepambana. Akajenga nyumba yake kwa kadri ya uwezo yuko nao, Au hata mwingine akakopa ili ajenge, sababu kuna wengine wanakopeshwa kazini, kama ambao wanafanya kazi mfano kule nyumbani Afrika, mabenki huko wapi, wanakopeshwa hela za kujenga, wanakopeshwa mabati, wanakopeshwa masimenti. Lakini roho ya kupoteza akiingia, anaweza akavurumua vya kuvurumua huko, ghafla akasikia nyumba imeungua moto, imeteketea. Huyu mtu nikapoteza kabisa. Anaendelea kukopa mkopo ambao hawezi kukopa soon kujenga hiyo nyumba, anaendelea kulipa mkopo kwenye nyumba ambayo ni hewa, haipo. Nyumba inapigwa na kitu kizito, inaungua moto. Mtu anasoma mwaka wa mwisho anamaliza, linatokea la kutokea, anashindwa kumaliza. Mtu anaanzisha miradi, miradi inapotea. Kwa hiyo shida sio kupata, shida ni kupoteza. Nyumba ulikuwa nayo na ukafungua, ukafanya party ya housewarming, lakini inabaki story, inabaki story. Alikuwaga nacho, alikuwaga na gari yule, alikuwaga na daladala, alikuwaga na mabasi. Inabaki story. Ukija kwenye reality, mtu anakuambia kabisa, unajua tatizo yule, yani mtu anaongelea kitu kama vile kilikuwepo, lakini kiukweli hakipo. Adui ameshaingilia kati. Sababu kawaida haikosekani. Unajua imeungua kwa sababu gani? Shoti ya umeme, sio nini na nini. Unajua mafundi wa siku hizi wiring sio wanafanya fanya nini? Sio unajua vifaa vya siku hizi, socket breaker za Kichina, sio nini na nini na nini na nini. Adui alikuwepo, amekaa. Kwa hiyo hali ya kupoteza tunaifananisha na kifo. Kifo sio tukio, bali kifo ni roho. Ndio maana inaitwa roho ya mauti. Ni roho kamili, na ndio maana inaweza kukaa mahali popote ambapo inajua itapata urahisi wa kukupata wewe. Inaweza ikakaa nyumbani, inaweza ikakaa kazini, inaweza ikakaa ofisini, inaweza ikakaa shambani, inaweza ikakaa kwenye gari, popote ambapo itapata urahisi wa kukupata. Ndio maana mtu akifika nyumbani ndo anaanza kuota maruerue, ndio maana anaanza kuingia hofu, ndio maana anaanza kusikia nini. Yuko nyumbani anaota mauti mauti kazini, anaota sio vitu gani vya ajabu. Ikipitumia gari, ikikaa kwenye gari, itakachosababisha ni ajali, kwa sababu itakaa mahali ambapo itaweza kupata mtu kiurahisi inayomkusudia. Hujawahi kusikia mtu amekufa kazini? Inategemea na kazi anayoifanya. Amepata ajali, amekufa kazini, wanaita ajali kazini. Unakuta walikuwa wengi tu, lakini akafa yeye. Haleluya. Ukisoma Yohana 10:10, kuja tusome. Nimependa kuielezea, alafu tutaenda kuiomba tuijue ni roho gani. Yohana 10:10, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mwizi haji ila aibe. Yaani Haji ila akija ni ili aibe, achinje, aharibu. Kwa hiyo kazi ya shetani ni kuhakikisha unapoteza, ni ya kuhakikisha unapoteza. Aidha unaweza ukapoteza wakati wa uchanga, kile kitu kikiwa kidogo unaweza kupoteza, na kitu kikiwa mwanzoni ni rahisi sana kupoteza. Ndio maana unakuta watu wengi sana kabla kitu hakijawa kitu kinaharibika hapo. Mahusiano, hata maombi ya kazi, mtu anaomba kazi, anafanya interview ya kwanza labda ni ya kuandika au ni oral, anapass, ile inayofuata adui anamng'ang'anizia hapo, anambania hapo, kwa sababu ni kitu ambacho kilianza tangu mwanzo. Adui alianza tangu mwanzo, tangu kipindi cha Agano la Kale aliwahi sana kuharibu kitu chochote mwishoni. Unajua kuna wakati mwingine kitu kingine kikiharibika ukubwani, yaani wakati kitu kimekomaa ni rahisi kugundua, lakini kikiwa kichanga sio rahisi kugundua. Wewe nikusomee. Ukisoma kitabu cha Kutoka Exodus chapter 1 verse 15 mpaka 17, anasema hivi: kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waibrania, mmoja jina lake alikuwa anaitwa Shifra na wa pili aliitwa jina lake Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanaume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke mwacheni aishi. Lakini wale wanawake walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wanaume. Basi yule mfalme wa Misri akawaita wale wanawake, wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuhifadhi wa kiume wawe hai? Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao na huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikiria. Basi Mungu aliwatendea mema wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Haleluya. Farao alitaka kuwamaliza tangu wakiwa wachanga, yaani historia imalizikie huko huko leba, wasitoke, wamalizikie huko huko, waharibikie huko huko, wafie huko huko. Kwa hiyo uharibifu wa adui upo mwanzoni zaidi. Kwa asilimia kubwa vitu vingi vinapotelea huko, na ndio maana unakuta watu wengi wakishafanya kosa la kutoa siri za mipango yao, adui akizipata, kabla kile kitu hakijawa kitu, kinaharibikia njiani, na wanaanza kulalamikia, kumbe wao wenyewe wamesababisha. Ni mpaka atokee mtu mwenye neema kama walivyowapata wana Waibrania. Waibrania walikuwa watu wa Misri, wana neema ya kulindwa na Mungu. Mungu akawaletea wazalishaji, nao wakawa wenye hofu ya Mungu, wako tayari Farao awafanye chochote, bora wamdanganye kuliko kumkosea Mungu.
Alafu Farao alivyo mjanja, wale wawaue watoto. Kwa hiyo wao ndio wabebe dhambi ya kuua, yeye anatoa tu amri. Haleluya. Kwa hiyo tunakuja kuona hili swala lilikuwepo tangu zamani. Kwa hiyo hata sasa hivi vitu vingi sana, mipango yako kabla hujaifanya lazima uhakikishe roho ya kupoteza haipo. Wewe unaomba kila siku, Mungu naomba nipate hichi, upata unaweza ukapata. Kazi iko katika kile kitu kudumu. Adui naye kaachama mdomo, adui naye katega sikio, adui naye katolea macho, hicho hicho. Haleluya. Utaona hata kipindi cha Yesu, Herode the same, kuna kitu alichokiona mbele. Adui anapovamia kitu chako mwanzoni, kuna kitu alichoona mbele. Farao alikuwa anajua kabisa hawa Waebrania wanaume wana nguvu, wanafanya kazi, yani ni balaa na wanazaliana sana, na ndio maana kwa sababu wana nguvu, na hawa wazalishaji wakatumia opportunity hiyo kumwambia kwamba hawa watu wanajizalisha wenyewe, ni mashujaa mashupavu, wanajizalisha wenyewe. Yani hata watu witi tukienda tunakuta walishazaa, kwa hiyo wanajua kabisa wana mtoto wao, hatuwezi kuwanyang'anya kwa hiyo sababu tuna taarifa. Adui ana namna mbili ya kumaliza kitu. Kuna namna nyingine anaweza akavamia kitu kikisha kuwa kimeshafanikiwa, na hiyo na yenyewe inauma sana. Anaharibu. Umekaa na biashara for more than 10 years, ghafla kinaingia kama kimbunga fulani, uelewelewi, biashara inapotea. Ndoa imekaa miaka si 15, si miaka mingapi, ndoa inapotea. Lazima ujiulize kuna kitu hapa. Ndoa watu wamekaa miaka 20 na ndoa inapotea. Anasubiri saa nyingine mpaka kiimarike, japokuwa anaweza kukidaka hata kikiwa kichanga. Kwa hiyo lazima tujue hilo kwamba roho ya kupoteza ipo na haiangalii umri wa hicho kitu uko nacho, haiangalii uchanga hicho kitu uko nacho, kasahau tu kasema sasa hichi kitu kenye kadogo haka, lakini una big dream mbele. Adui anajua. Herode alijua kabisa kwamba huyu Yesu anakuja, ni mfalme amezaliwa. Kwa hiyo hapa nipige la mgambo, watoto wa kiume wote wauawe. Nikisema hili na nitaweza kumuua pata na yule, hata kama wengine watakufa, lakini akisha kufa yule, aidha angebadilisha tena msimamo, angesema sasa basi. Ukiwahi mapema, hiyo roho haiwezi kukupotezea chochote. Hawa wana Waebrania, wa mama wa Kiebrania walipata neema ya kuwaiwa mapema, ya kusaidiwa na wale wa mama. Herode, Yusufu alipata neema ya malaika kuja kuambia ondoka haraka, beba mtoto, kimbia. Herode anataka kuua, akakimbia. Kwa hiyo hakuwapata. Haleluya. Tutakachoenda kusimamia katika kuomba haya maombi, tutasimamia mstari ule ambao unapendwa na watu wengi, mstari wa Yeremia 1 mstari wa 10 ambao anasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa. Tunaenda kuing'oa hiyo roho, tunaenda kuharibu hiyo roho, tunaenda kuibomoa hiyo roho, tunaenda kuiangamiza hiyo roho. Haleluya. Tunaenda kujenga roho ya ustawi.
na kupata. Tunaenda kuviwekea ulinzi vile vitu ambavyo uko navyo. Wekea ulinzi kila kitu chako, biashara, kazi yako, watoto wako, ndoa yako, familia yako, mahusiano yako, afya yako, uchumi wako, chochote kile, shamba lako, mifugo yako, nyumba yako, ili hiyo roho ya kupoteza isiwepo. Nimetolea mfano kwa vitu vigumu, lakini kuna roho ya kupoteza watu wako nayo. Anapoteza tu vitu vidogo vidogo. Kila siku anapoteza hela, kila siku anapoteza simu, kila siku anapoteza sijui funguo, hadi analala usingizini anaota anapoteza, hapati. Jana nakumbuka nimeota ndoto, yaani nimeletewa viatu vizuri vingi, mlima hivi, viatu fulani hivi vilitokaga zamani, yani vya zamani, lakini viflati. Basi nakwambia nikafurahia, rangi ya gold, rangi ya blue, rangi ya kijani. Basi nikasema hivi vya blue bwana, nikijaribu nivivae, nakwambia nikawa nimekivaa, nakiangalia. Basi nikakiona huko chini kama sasa hichi kiatu mbona kipya, lakini kama kuna mtu yani kama kuna mtu kakibandikia mchanga. Hebu ushawahi kuona mchanga ule kama udongo umebandikwa afu kaekwa kama na gundi juu. Nikaanza kuibandua, nikasema hii sijui nani na yeye. Itakuwa ni sasa hivi ili nisitembee vizuri au nikawa nakivaa kikanitosha, yani vyote viko saizi yangu. Yani kwa macho tu niliona saizi yangu, nilipokaa navaa nikawa nimeona saizi yangu. Nilifurahi kweli nilipoamka. Nikafurahi kweli, nikasema ndoto jamani ya maviatu yote haya. Haleluya. Kwa hiyo twende tukaombe, tuombe kwa kumaanisha sana kung'oa hiyo roho ya kupoteza. Aidha bado haijakuvaa, lakini kama ipo au haipo, kinga ni bora kuliko tiba. Omba kwa kumaanisha. Tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako majira haya na wakati huu Bwana. Tunakuinua e Mungu uliye hai, tunakutukuza Bwana. Majira haya tunarudisha sifa na shukrani na utukufu mbele zako. Tunasema asante kwa ajili ya mambo mengi mema unayotutendea Mfalme. Sifa na heshima zote ni za kwako, hakuna wa kuchukua hata chembe ya utukufu wako. Ninakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja wetu Bwana. Unastahili sifa wewe Mungu wetu, unastahili sifa wewe Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh Bwana wetu na Mungu wetu, hakuna Mungu kama wewe Mfalme. Bwana unastahili, Mungu wetu unastahili, Bwana wa majeshi unastahili, Mfalme wa wafalme unastahili. Sifa na heshima na utukufu ni zako katika jina la Yesu Kristo wenye mamlaka na nguvu, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu, Mungu mwenye nguvu. Ninakuja mbele zako majira haya na wakati huu Bwana, ninasema asante kwa ajili ya kusanyiko hili, asante kwa ajili ya neno hili Bwana Yesu. Tazama, iko roho ambayo adui ameituma. Yawezekana Farao ameituma katika maisha yetu Bwana, yawezekana Herode ameituma katika maisha yetu Mwokozi wangu, maana wanajua kitu kikiwa kichanga ni rahisi kufa. Hata watoto tunapowazaa Bwana wanahitaji kinga nyingi sana, maana ni rahisi kupata magonjwa ya kuwaondoa. Mungu wa rehema, katika jina la Yesu Kristo lenye mamlaka. Baba, kupitia neno lako la Yeremia 1:10 unasema umetuweka juu ya mataifa na juu ya falme kwa ajili ya kubomoa, kwa ajili ya kung'oa, kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Baba, katika jina la Yesu lipitalo majina yote, ninaenda kung'oa kila roho ya kupoteza kwenye maisha yetu. Ninaenda kung'oa kila roho ya kupoteza kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu haina mamlaka, kwa jina la Yesu haina mamlaka. Roho ya kupoteza, roho ya kupoteza rohoni, roho ya kupoteza mwilini, roho ya kupoteza katika ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunakukemea ewe pepo la kuzimu, pepo linalomeza vitu vyetu, pepo linalopoteza vitu vyetu, pepo linalotupwa na maadui zetu kwa ajili ya kupoteza, kupoteza kibali kwenye maisha, kupoteza kibali kwenye ndoa, kupoteza kibali kwenye kazi, Kupoteza kibali kwenye biashara, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuinua, Baba, ninakutukuza, Baba, ninakurudishia sifa, heshima na utukufu Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Riko santa rabasikaya ribobo santa rabasia, kwa jina la Yesu Kristo lenye mamlaka. Mungu wetu na Baba yetu, tunaenda kinyume Bwana, tunalaani Mungu wa mbinguni, tunakataa kwa jina la Yesu, tunavuruga network zao, tunavuruga mamlaka zao za giza, tunaenda kinyume na kila nguvu za kuzimu. Bwana wa mabwana, tuwezeshe, tunang'oa kwa jina la Yesu Kristo roho ya kupoteza pesa, roho ya kupoteza mali, roho ya kupoteza vya kumiliki kwa jina la Yesu Kristo. Katika ulimwengu wa roho tunaiua hiyo roho rabo baba saya, kwa jina la Yesu haina mamlaka. Tunaiponda roho ya kupoteza, haina mamlaka kwetu, haina mamlaka kwa watoto wetu, haina mamlaka kwenye nyumba zetu, haina mamlaka kwenye ndoa zetu, haina mamlaka kwenye vizazi vyetu, haina mamlaka kwenye biashara zetu. Kwa jina la Yesu Kristo, roho ya kupoteza, roho ya kupoteza, roho ya kupoteza, kwa jina la Yesu Kristo, chochote ambacho adui alikimeza kwa njia ya hiyo roho, leo tunakuja mbele zako Bwana, tunaomba uachilie neema tuweze kupata tena Bwana, roho ya kupata, Mungu wa rehema, tuweze kupata vilivyopotea, tuweze kurejeshewa vilivyopotea, tuweze kuvivuta vilivyopotea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila kilichopotea Bwana kiweze kurejea tena, kila kilichopotea Mwokozi kiweze kurejea tena, kila kilichokamatwa na adui kiweze kurejea tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kilichopotea, chochote kilichoibwa, chochote kilichozuiwa, kwa jina la Yesu Kristo kikapate kuletwa. Ewe joka uliye meza, ninakuamuru kutapika, tapika kila ulichomeza, tapika kwa jina la Yesu, tapika kwa jina la Yesu. Toa vyote ulivyoiba, toa vyote ulivyoiba, toa vyote ulivyoiba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila ulichoiba, kila ulichomeza, kila ulichoficha kwenye mapango toa, kwenye visima toa, kwenye majabali toa, kwenye makaburi fukua, kwenye milima ng'oa, kwa jina la Yesu. Toa vyetu, toa vyetu, toa vyetu, toa vyetu katika jina la Yesu. Ewe kuzimu na jeshi lako, katika jina la Yesu unarejesha sasa, unarejesha sasa. Ninakuharibu wewe, roho ya kupoteza. Hautapoteza ndugu zangu, hautapoteza familia yangu, hautapoteza wazazi wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa uweza wako Bwana, kwa neema yako Yesu, hakuna kama wewe Bwana. Kila roho ya kupoteza, roho ya kupoteza, roho ya kupoteza haina mamlaka tena, haina nguvu tena, haitasimama kwetu. Ninakupiga wewe roho ya kupoteza, ninakupiga wewe roho ya kupoteza, ninakupiga wewe roho ya kupoteza, ninakupiga wewe roho ya kupoteza. Hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka. Roho ya kupoteza, roho ya kupoteza, roho ya kupoteza, hauna mamlaka. Zofika sasa, dhofika sasa, nyong'onyea sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Dhoofika sasa, huna nguvu tena, huna uweza tena. Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Ninakuvunja mikono yako, ninakuvunja mikono yako, ninakuvunja shingo yako, ninakupiga. Hauna mamlaka, pigwa. Hauna mamlaka, pigwa. Hauna mamlaka, pigwa kwa jina la Yesu. Pigwa na kuangamia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Katwa mikono yako kwa jina la Yesu. Roho ya kupoteza haina mamlaka kwako, haina mamlaka kwenye maisha yako, haina mamlaka kwenye njia zako, haina mamlaka kwenye maisha yako. Kwa jina la Yesu Kristo, kataa hiyo roho, ifukuze kwenye maisha yako. Inakupotezea kibali. Kibali cha zamani kimepotea, kibali cha kupata kimepotea. Haupati wateja kama zamani, haupati client kama zamani, haupati customers kama zamani. Oh, riko satarabasika. Kwa jina la Yesu, kibali chako kimepotea. Roho ya kupoteza wateja, roho ya kupoteza biashara, roho ya kupoteza mali, roho ya kupoteza fursa, roho ya kupoteza biashara, roho ya kupoteza mtaji, leo ndio mwisho. Kataa, kataa hiyo roho, ijaribu hiyo roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka rudi kuzimu kwa jina la Yesu, toka rudi kuzimu kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu. Roho ya upinzani kupitia kupoteza katika ulimwengu wa roho, ninakupiga kwa jina la Yesu. Huna mamlaka kwa jina la Yesu, huna nguvu kwa jina la Yesu, huna uweza kwa jina la Yesu, huna mamlaka katika jina la Yesu. Yes. Omba roho ya kupoteza ipate kukuachilia, ipate kukuachilia kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, tunaachilia ulinzi katika vile ambavyo tuko navyo, vile ulivyotupa Bwana, tunavifunika kwa damu ya Yesu, ili yule muharibu, ili yule wa kuiba, ili yule wa kupoteza asipate kufanikiwa, yule wa kuchinja asipate kufanikiwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Bwana, unastahili sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Mungu awabariki. Basi nikaribishe kama una lolote, karibu sana. Una swali,